Lakini tuna kichwa kidogo tu katika hilo somo lenyewe ambalo linatuambia lengo dogo letu ni kujiepusha na machukizo, maana ni sababu ya harufu mbaya katika maisha yetu. Kujiepusha na machukizo kwa sababu ni harufu mbaya, harufu mbaya katika maisha yetu. Kujiepusha na machukizo kwa sababu ni harufu mbaya katika maisha yetu. Sasa neno machukizo kwa tafsiri yake, ama chukizo ama machukizo, tunaweza kusema kama chukizo ni kitu kinachosababisha chuki. Maana ya neno machukizo ama chukizo ni kitu kinachoweza kusababisha chuki, ama kinaweza kusababisha hasira, ama kinaweza kusababisha karaha. Karaha. Lakini pia unaweza ukachukua ukasema ni vitu vilivyokatazwa au kukataliwa kuonekana miongoni mwa watakatifu. Kwa hiyo tunaposemea chukizo ama machukizo ni vitu ambavyo vimekataliwa ama vinakatazwa kuonekana miongoni mwa watakatifu. Hiyo ni machukizo kwa mujibu wa Biblia. Lakini unaweza ukasema zaidi, sio tu lazima iwe kwa watakatifu. Tunaposemea watu watakatifu ni watu wanaojibidisha sana kuishi sawasawa na kusudi la Mungu, kuishi kama ambavyo Mungu mwenyewe amewaagiza. Wana bidii ya kutafuta mapenzi ya Bwana katika kila hatua za maisha yao. Kwa hiyo mtu asije akasikia ujumbe akajitenga akajua haya ni machukizo kwa ajili ya watakatifu peke yao. Na kwa sababu watakatifu wanatambulika na kujulikana kama ni watu wa Mungu, watu wa Kristo, watu ambao wametakatifuzwa na Yesu, watu ambao kwa damu ya Yesu iliyomiminika pale msalabani imewafanya wawe watakatifu. Kwa hiyo mwingine ana uwezo wa kusema, kwa hiyo wengine wanaweza kusema sisi labda hatuhusiki kwenye jambo hili la machukizo. Kitu kikishaitwa ni chukizo, hakina mbadala wa mtu mwingine kusema hili ni chukizo tu kwa huyu na hili ni chukizo kwa huyu, halafu kwangu hili mimi sio chukizo. Ni chukizo moja kwa moja, kwa sababu Mungu alipotuumba ametuumba kila mmoja wetu aishi kama ambavyo Bwana amekusudia, na alituumba ili tufanane na yeye. Maanake tufanane naye katika hali ya utakatifu, rohoni mwetu tufanane naye. Kwa hiyo kama Mungu anasema, tazama mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, ni mawazo ya furaha, ni mawazo ya mawazo mema, kuwapa tumaini katika siku zenu. Ndivyo ambavyo kila mwanadamu hata kama akijitenga anasema mimi sio mtakatifu, lakini kila mwanadamu anatakiwa aishi katika hayo. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuhusika kwenye somo hili, sio wale tu ambao wameokoka waliokokaa namna hii. Unajua kuna wengine huko nje pengine wanatusikia. Kila mtu anahusika. Kwa hiyo lakini kuna neno jingine. Kwa hiyo unaweza ukasoma kwa nafasi yako. Soma Kumbukumbu sura ya 7:25 hadi 26.
Lakini ongezea ile Kumbukumbu 13:14. Wewe andika tu, halafu utakwenda kwa muda wako. Kumbukumbu 7:25 hadi 26. Lakini Kumbukumbu 13 mstari wa 14. Utakuta hapo Mungu anawakataza wana wa Israeli watakapoingia katika ile nchi wasije wakaenda kufanya machukizo, na ameeleza. Sasa kitabu kile cha Mithali sura